Foxe TV tupo na dada yetu Loveness na nadhani mmemwona sehemu mbalimbali kafanya interview na tunamwona katika series ya Jua Kali kafanya maajabu yake pale, na tunamwona clip nyingi sana Instagram zinasambaa kule akiwa na dance anacheza. Kwa hiyo leo tukasema ngoja tupige naye story tujue hichi kipaji kimetokea wapi na kwa nini amefanya hichi kitu kionekane public. Dada Loveness, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona unajiachia full shango kabisa.
Of course lazima ujiachie sasa ukiwa unajua kwamba wewe ni mzuri, you are very beautiful, very cute, very good looking. Lazima ujiachie na ujiamini pia.
Okay, unawaambia nini sasa wa kina dada au wanawake ambao labda hawajiamini kwa vitu ambavyo huenda labda wanaona ni positive kwao?
So positive, actually negative.
Negative.
Yes. Wajiamini kwa sababu hamna mtu mbaya. Kila mtu ni mzuri, ana uzuri wake. Yani kila mtu ana uzuri wake kwa everybody is unique in their own way.
Okay. Hichi kitu ambacho unakifanya sasa hivi umeigiza katika movie mbalimbali kutokana na nani ambaye alikwambia bwana Loveness, hebu njoo ufanye hichi kitu, hebu njoo uigize?
Tumshukuru sana Lea Mwenda Mseke aka Director Lamata kwa sababu bila yeye msingenijua mimi. Lamata ndo amegundua kipaji changu mimi.
Kwa hiyo kipaji ndio kimeanzia hapo.
Yes, kipaji kiligundulika na Lamata na kikaanzia hapo.
Okay, Lamata labda sasa hivi akiwa anasikia hii interview na huenda labda umemwambia vitu vingi Lamata, lakini labda hujamgusa kiundani zaidi. Unamwambia nini Lamata kwa kitu ambacho amekufanya mpaka sasa hivi unatambulika na watu wengi na Tanzania mzima wanakujua?
Kwa kweli sina la kusema ambalo linaweza likafikia kwa kitu alichonifanyia yeye, ila all in all namshukuru sana na nampenda sana sana, yani yeye ni amechangia kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Okay, naona labda tuanzie hapa. Zile clip ambazo unacheza, una dance, hichi kitu kilianzaje? Nani ambaye alikwambia bwana hebu wewe unajua kucheza pia?
So nani aliniambia mimi najua kucheza sana. Kama ulifanikiwa kuona ile video tulikuwa tunaingia kwenye send off ile, mimi najua kucheza siku nyingi tu yani.
Kucheza na kuigiza, kipi ambacho unakijua zaidi?
Kuigiza tumshukuru Lamata ndo amejua kwamba mimi najua kuigiza. Ila kucheza nilikuwa najua toka zamani kwamba mimi najua kucheza. Yes.
Labda katika kuigiza labda wamekuchukua kutokana na muonekano ambavyo labda upo na ile character ambayo inahusika katika ile maigizo yalikuwa na mlenga mtu kama wewe.
Yes, character ilikuwa inamlenga mtu kama mimi na ndio maana wakanitafuta wao na kunipa shavu la kuigiza kwenye Jua Kali.
Okay, labda kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa mitandaoni. Sawa? Watu wengi sana walitilia mashaka kusema kwa nini unajiamini hivi kwamba una urembo gani yani mpaka unasema mimi mrembo Tanzania mzima hamna.
Of course mimi ni mrembo. Wewe ukiniangalia mimi unanifananisha naye kwa Tanzania hii? Sijaona bado, bado. Bado hakuna mrembo kama mimi.
Kweli?
Yeah.
Kina hawa watu ambao tunafahamu kina Wema Sepetu, kina nani hawa nani?
Yaani kuanzia namba 1 mpaka namba 5 zote na cover mimi. Kuanzia namba 6 ndio wao wanaonisindikiza.
Wacha. Huu ujasiri na kujiamini kwamba wewe ni mrembo kuliko wanawake wote Tanzania au duniani.
Nimeutoa wapi? Ninao, of course mtu ukijiamini ndio kila kitu. Mimi ni mzuri, kila mtu ana uzuri wake. Yes. Mimi ni mzuri sana tu yani.
Okay, Loveness, sawa. Huenda labda ni kitu ambacho umeamua kujiweka hivyo kutokana labda watu jinsi ambavyo walikuwa wanakuchukulia, si ndio hivyo? Kipindi cha nyuma kabla hujatoka sasa katika Jua Kali kuonekana Instagram na kwenye movie na katika series ambazo unaonekana sasa hivi. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanakuchukuliaje, labda comment ukiposti?
Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa sio mpostiji sana na nilikuwa nikipost sipati negativity nyingi kwa sababu nilikuwa sijulikani na watu. Though after kujulikana sasa negativity ni nyingi, lakini they don't haziniumizi actually, kwa sababu maneno binadamu tumeambiwa kusema ni hivyo tu kwamba utaongea utafurahisha umma, lakini mimi hauniumizi chochote.
Oh, wow.
Yes.
Lakini comment gani ambazo labda uliokuwa umeziona watu wanakutilia mashaka sana, unaona hizi comment kwa nini wananiambia hivi?
Ziko nyingi na most of them huwa zinanichekesha. Yes, kama kuna juzi mtu amecomment asema huyu labda leo na fundi vitanda. Kwani fundi vitanda sio mtu? Si ni mtu pia?
Yani mtu pia.
Yeah.
Sasa kwa urembo wako na uzuri wako kweli unafaa kuolewa na fundi kitanda?
Kama tumependana?
Naolewa naye.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wanakuchagulia labda mume kwa watu mashabiki, nadhani ni mashabiki na mashabiki wote lazima wapokee Loveness.
Yes.
Kwa upo tayari kuolewa na mwanaume wote yani?
As long as tumependana. So yoyote tu basi bora ili mradi tu yoyote, no. Tumependana basi tutaoana.
Okay, labda watu wanajiuliza Loveness una miaka mingapi?
Kama nilivyosema juzi, I'm still children. I'm very children, not child. Very very children. Mdogo sana yani.
Lakini watu wametilia mashaka sana na hiyo kitu ambacho umesema very you're still children. Wamesema kwa nini umezungumza you're still children, umekosea kiana na fulani.
Najua British Council lazima wanikosoe, na sio kwamba I didn't knew kwamba I had to say I'm still a child. No, I know kwamba I'm still a child, but I just wanted to have fun. That's why I said I'm still children.
Kwa Kiingereza kipo pia, ila uliamua.
Yes.
Okay, labda elimu yako na miaka, mambo ya kusema mimi mtoto tujue tu kabisa kwamba bwana Loveness ana miaka 28 30.
A woman never tells her age. Wanawake hatusemagi miaka yetu.
Kwa nini mnaficha miaka na kwa nini? Au kwa sababu urembo nini, msionekane kama mmeshazeeka?
Mimi most of the people huwaga nikiwaambiaga miaka yangu ya ukweli wananiambiaga ni uongo, so that's why bora tu msijue miaka yangu ya ukweli.
Tuambie dada Loveness, watu wajue kabisa. Najua wewe ni msema ukweli
Na miaka 12.
na bado unataka mke, mume.
Sasa nikikuwa mkubwa nikifikisha 10 na ngapi? Sasa hivi umri wa Tanzania miaka 21, nikifikisha 21 naolewa.
Kwa sasa hivi bado miaka 12.
Miaka 12. Kwa hiyo bado miaka mingapi hapo tuhesabu? 8 9. Baada ya miaka 9 naolewa.
Loveness, unajua unanifurahisha sana, lakini moja ya kitu ambacho nimefuatilia sana Loveness, niliona upo chuo, ulikuwa unatoa elimu kwa wanafunzi wenzako kuhusiana na kitu ambacho unyanyasaji labda wa kimaumbile, unyanyasaji wa kijinsia, unatoa hiyo elimu. Ili wazo ulianzaje na kwa nini uliamua kusema hivyo na kuwaweka wenzako sawa?
Ili wazo limetokana kwa sababu ya vitu ambavyo mimi I usually go through kila siku na bado naendelea kupitia, kwa sababu sio watu wote wako na muonekano chanya, wengine bado wana muonekano hasi, kwamba wakimwona mtu yuko hivi basi lazima wamjudge na kumdiscriminate. Kwa hiyo nikajaribu kuelimisha watu baadhi, na kwa wale watu ambao hawajiamini, sababu unajua kuna mwingine sio lazima mtu akudiscriminate, wewe mwenyewe tu unaweza kuanza kujishushia credit zako kwamba mimi sio mzuri, na matege, mimi sijui niko hivi, macho yangu yamepinda, sijui hivi, no. Lakini wewe mwenyewe ukiamua kujikubali kwamba I'm beautiful, hata kama jicho langu moja limeangalia kushoto, jingine limeangalia kulia hivi, no. Ukijikubali wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akakudisappoint.
Okay, na labda wanafunzi wenzako kipindi labda umeingia sasa shule kusoma, watu walikuwa wanachukuliaje na ulikuwa unaonaje ile reaction ambayo watu wanakuangalia na wanakutazama?
Reaction has always been negatively, kwa sababu ukiniangalia mimi nilivyo, the first day kwanza nilivyofikaga chuo, kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, bado kidogo nikuamkie, nilijua wewe ni mama. Nikamwambia no, mimi ni kijana tu kama nyinyi. Yeah, kwa hiyo hivi kwamba muonekano wangu ili umbo langu mtu anaweza kunichukulia mimi kama ni mama. Yeah, some places mtu pia waga mtu anapishana hivi akamwambia shikamo, and I'm like hey. Unakuta mwingine kijana mwenzangu kabisa hivi shikamo, and for real? Yeah.
Unaitikia au unaacha, unapotezea?
It depends. Sometimes naitikia afu nacheka. Hivyo sometimes it's funny, yeah.
Okay, labda tuje tuambie Loveness kwa hatua ambayo umepitia na situation ambayo unapitia na unazidi kupitia, lakini kidogo watu unaona kabisa wana improve na kitu ambacho unakiona unachokifanya.
Yeah, wana improve sasa hivi, ile discrimination sio kubwa sana. Yeah. Kwamba sasa hivi hata nikiposti kitu negativities, yes, zipo hizo, kwamba watu negative siku zote wapo na uwezo ukapendwa na watu wote. Lakini sio kama zamani.
Okay, labda Loveness, unaona kabisa mashabiki wanakuchagulia vitu ambavyo vya kufanya. Lakini na wewe pia una mtazamo wako. Wewe yupi ambao unahisi ni mwanaume sahihi wa kuishi na wewe?
Yoyote, as long as tumependana kama nilivyosema. Tumependana, mcha Mungu, tutaishi.
Lakini kuna warembo ambao sasa hivi Tanzania wanasema wenyewe bila mahali ya milioni 500, milioni 30, wenyewe basi ujue Hawahitaji kuolewa kwa namna hiyo. Lakini wewe ni mrembo ambao mwanaume yote yule anahitaji kuoa, wewe unakubaliana naye?
Yes. Mahari hiyo ni wazazi. Kuna ile mahari ya wazazi na mahari ya yeye, mimi mwenyewe azimke nini nataka.
Shilingi ngapi labda wewe unahisi mwanaume wako ni sahihi wa kutoa mahari shilingi ngapi?
Tutajua baada ya miaka 9.
Ila kwa sasa hivi bado hujajua.
Sasa hivi bado nafikiria, nawaza. Nawaza. Naweza nikamwambia wafukuze wote anipe dunia, mtakubali? Mfukuzwe nyinyi, mimi nipewe dunia niolewe. Mtakubali kuhama? Mtakubali kuhama?
Mrembo wa Tanzania anataka dunia yote aitawale, si ndio hivyo? Ili mume wako uishi naye vyema.
Tuishi sisi wawili tu.
Okay, labda kuna wasanii ambao warembo pia Tanzania. Ni wasanii wangapi ambao wewe unahisi ni warembo na kweli kwako wewe unaona wanafanya kazi bomba sana hapa Tanzania katika movie ambazo mnafanya na katika series ambazo mnazifanya?
Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Ukiniambia sasa nianze kumention wangapi? Umeniambia watano sijui.
Hata watano, watatu.
Utakuwa umenidhulumu maana nikianza kuwa mention hapa tutakuwa tumalizi. Like let's say kwa mimi ambao kwa watu ambao nimeshapata experience ya kufanya nao kazi, Goliva, Irene Paul, yani na mimi kina Mimi Mars, kina Luludiva, kina Coleta. Unajua ukifanikiwa kufanya kazi na watu ambao wako kwenye industry siku nyingi sana, una gain experience. Yeah. Kwa hiyo hata Mama Khadija Kopa, wako wengi.
Okay, labda wenyewe wameshai kukwambia neno gani, wanakushauri kitu gani kwa kitu ambacho unakifanya na watu wanakutazama kwa kitu ambacho ni negative. Wamekushauri kitu gani na wanakwambia vitu gani labda?
So far wanani encourage kila siku kuimprove myself na kuendelea kujidevelop vizuri kwenye career yangu, kuendelea kuwa character kwa sababu all in all mimi still I'm a character. Kwa hiyo my work has to speak louder kuliko mimi mwenyewe. Hivyo yani.
Sawa. Muda gani kujiandaa katika mavazi, muonekano?
Inategemea na labda kwa kutoka out, of course yani the hustle is very real, like nitachukua muda mrefu sana sababu there's makeup nini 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 na vitu, kutafuta nguo. Tatizo sio kwenye kuoga na kuvaa, shida iko pale kwenye kutafuta nini unavaa, ndo kuna shida.
Shida gani labda unaweza ukatuambia ni shida gani katika kutafuta nini ambacho unakivaa?
Sisi wanawake, sijui niseme sijui ni wanawake wote, sawa tuna nguo, lakini unaweza tu ukaamka kusema mimi sijui navaa nini, sina hata nguo. Yes. Na unakuta una nguo hata makabati 6.
Labda kwa muonekano wako labda unatumia gharama kubwa sana kutafuta mavazi labda unayotafuta huyapati.
Nayapata most of the time, nayapata. Though inategemea na aina ya quality na ya nguo unayoitaka.
Kwa labda unatumia kiasi gani labda katika upande wa mavazi? Loveness huyu wa Jua Kali.
It depends, kama ni nguo ya kushona obviously itakuwa ina gharama kidogo, depending na fundi na design unayoitaka. Ila hizi nguo za kununua zinakuwaga hazina shida sana.
Okay, labda Loveness uje kutuambia kitu kimoja. Sawa, umesema kabisa mwanaume wote labda gharama nini, lakini naona status yako unajua mimi nimekufuatilia Loveness. Katika status ambazo naona sana ni za mahusiano. Yaani nyingi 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 za mapenzi na nini. Yaani sawa sawa ni kama upo kwenye mahusiano na mwanaume fulani hivi, alafu unatuficha.
Kwa nini wafiche? Kwa nini wafiche? Kwa nini wafiche?
Kwa hiyo yule unampost post status.
Yupi? Yule my dear boyfriend. My dear boyfriend mwenyewe kabisa unamuona yule ni mtoto jamani wa miezi 6.
Mtoto?
Jamani jamani, yule ni my dear boyfriend akikuwa kuwa. Ndo kwanza mwenye kwanza hata ndo kwanza ya miezi 3.
Mtoto kweli umeweka picha pale na mkono nini, pete.
Ile mikono sio yangu.
Ushavalishwa pete?
No. Ile mikono sio yangu.
Ya nani?
Yule ni dada yangu.
Unatukataa hapa Loveness.
Si wakatai mkono wangu mimi huu hapa, huu hapa. Jamani wa Tanzania. The hand is empty wa Tanzania. Mwandishi asitugombanishi.
Au unaogopa labda? Tuje kitu kimoja. DM yako sasa hivi umesema unasumbuliwa sana DM. Ni watu gani ambao wanakuja na ku DM, wanakutumia message, "Yo Loveness, hi Loveness, mambo vipi Loveness?"
Ni jinsia gani?
Message ziko nyingi, both wanawake na wanaume, though wanaume ndo wamezidi.
Wanaume.
Wanaume.
Na kitu gani labda ambacho wanakitaka wanaume DM?
Viko vitu vingi, wengine nakupenda, nakutaka, sijui nini, wengine hongera, wengine wanakusupport, wengine hivyo. Yeah.
Na kabla hujatambulika katika Jua Kali, series ya Jua Kali na huko Instagram kuwa moto sana, ulishakuwahi kusumbuliwa kiasi hicho ambacho unasumbuliwa sasa hivi?
Enzi hizo nilikuwa nasumbuliwa barabarani, sio DM.
Sure.
Yes.
Okay, labda wewe unachukua jukumu gani au unawajibu vipi sasa? Unawajibu chochote kile mwanaume ambaye anakufuata, usha choice kwamba yes, huyu ndo mwanaume ambaye sasa hivi nipo naye?
Mimi nimekwambia I'm single. Kwa hiyo sijibugi kitu. Most of the time sijibugi kitu. Most of the time sijibugi kitu. Kwa hiyo hivyo.
Sasa uone labda unatukosa mwanaume wa kukuoa.
Kama Mungu ameniandikia atanipa, atanipa tu kwa njia yoyote.
Sasa ndo hao wanakuja sasa wanakutaka.
Kama ni wa kwangu kumeandikiwa kweli, atakuja tu kwa njia yoyote. Kama sio kwa kumjibu DM yake, basi nitampata kwa njia nyingine.
Okay, labda Loveness, katika game la sasa hivi ambalo unafanyika sana, wewe ni msanii wa maigizo, unaigiza, lakini kuna wasanii wa kuimba. Ni wasanii gani ambao unawapenda sana na nyimbo zao huwa unapenda sana hata kucheza pia? Maana na wewe una dance.
Mimi nasikiza nyimbo zote, nyimbo zote.
Nyimbo zote ndio. Wasanii gani ambao hapa kibongo bongo wanafanya vizuri na huwa unapenda hata nyimbo zao kucheza?
Nasikiza nyimbo zote, hip hop, bongo flava, nini zote mimi nasikiliza.
Okay, kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, kuna Harmonize. Ni waimbaji ambao ni wazuri sana sasa hivi ndo wanafuatiliwa sana. Kuna Marioo. Wewe ni mtu gani ambaye ni msanii gani ambaye anakuvutia zaidi?
Between Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo and all of them.
Yes.
It's a very hard question. I cannot choose.
Kwa nini?
I love all of them.
Kwa nini wote sasa? Yaani nyimbo ambazo sawa wote unawapenda, lakini tunatamani tujue hata mtu mmoja, kwa sababu hao ndo mahasimu wakubwa sana hapa kibongo bongo.
Kila mtu ana flavor yake unique. Yeah. Kila mtu ana flavor yake unique. When it comes to Diamond, anatoa songs za kuchezeka. When it comes to Alikiba, yeye songs zake they can last. The songs zake ni za kufundisha na zile ambazo zinaweza zikalast. When it comes to Harmonize, anatoa entertainment. When it comes to Marioo sasa. Marioo nyimbo zake kwanza ametupa collection nzima. Ukiwa kwenye relationship sasa penzi ndo limetaradadi. Kuna aina za nyimbo za Marioo za kusikiliza. Penzi likuvunjikia, kuna nyimbo za Marioo za kusikiliza. Sijui penzi likiwa hivyo, Marioo amekupa collection nzima ya how, yani ya nyimbo gani na nyimbo gani za kusikiliza za kwake.
Changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo?
Ziko nyingi barabarani, ziko nyingi. Kila mtu unajua na negativity yake, sana sio watu wote watakao kukubali.
Changamoto ndio zipo nyingi, hususan barabarani na mtandaoni. Sawa. Upati labda shida kwenye upande wa usafiri, labda kwenye mambo fulani hivi ambayo ni ya kijamii zaidi.
Yeah, hizo zipo, hizo nimeanza kuzipata hata kabla sijawa hivi. Yes. Ila tumeshazizoea.
Kabla hujawa vipi yani, mara kwanza ulikuwa mwembamba au sasa hivi nini?
Yaani kabla sijakuwa na jina. Oh yes.
Sawa Loveness, changamoto sawa. Faida ambayo sasa hivi unaipata?
Faida ziko nyingi kwamba sasa hivi nikaweza nikapita sehemu mtu akanirecognize, I love Jua Kali, mambo si nini ya tofauti na zamani.
Vipi sasa mchongo ambao labda umeshapata, kwa sababu sasa hivi tunajua wasanii wakijulikana kidogo tu basi utakuta DM zao au michongo mahamba sada kibao wanakuja.
Yeah, michongo ipo nyingi. Kama sasa hivi mimi ni ambassador wa Handbag Vembo, ambapo ndo kama hapa unapoona tunapofanyia interview yetu ya leo. Yes, na tuna promote pochi, wana pochi nzuri sana by the way. Most of handbags ambazo mimi nazivaa zinatoka hapa. Tena sio most, actually handbags zangu zote zinatoka hapa.
Na yani shingapi labda mchongo ambao wamekusaini kwamba yes, ambasada wetu Loveness wa Jua Kali katika Vembo handbags mchongo ni kiasi hiki?
Hiyo ni confidential kati yangu mimi na mabosi zangu. That's very confidential. Maana nisije nikasema hapa milioni 10 nikaenda nikakabwa. No. Jamani, ni siri. Hata kama amenilipa shilingi 100, ni siri yetu. Yes.
Okay, labda unawaambia nini sasa hivi Watanzania ambao wanakuangalia na bado wanaendelea kufikiria vibaya kwa watu ambao wana mtazamo tofauti?
Binadamu tumeumbiwa maneno, binadamu tumeumbiwa kuongea, na sio kila mtu atakupenda. Ila mimi ninachoombea, tunawaombea heri, labda siku moja watajifunza kunipenda na kunikubali.
Wow. Okay. Na swali kidogo la kizushi. Sawa, katika upande wa mahusiano hapo upo single? Si ndio hivyo?
Ndio.
Na vipi, ushaifanya mapenzi?
Bado. Amri ya 6 sijawahi kuvunja.
Na ushaitamani labda?
He, hiyo ni amri ya 7, usitamani.
Kwa amri 10 zote unazitimiza?
Bado. Amri 10 za Mungu zote nazitendea haki.
Okay, labda watu labda wanafikiriaje labda kitu ambacho labda huenda labda ni kigumu sana. Loveness wa miaka labda 20 na hivi naye. Kwa nini amehendo hichi kitu
Kitu gani?
cha kutokuwa katika relationship?
He, si priorities tu zinatofautiana. Priority yangu mimi sasa hivi ni kujibuild up na kubuild career yangu na sio kuwa kwenye relationship.
Okay, ongela.
Asante.
Okay, neno la mwisho labda kuambia Watanzania ambao wanakutazama na wanakuendelea kukufuatilia na bado sasa hivi unaendelea kuwajaza mashabiki wametaradadi.
First of all naomba niseme kitu. Neno kutaradadi maana yake ni kuisha. Kwa tafsiri sahihi ya Kiswahili, neno taradadi ni kuisha.
Na nikosoa.
Kwa hiyo mashabiki hawajataradad. Yes.
Kwa unazidi kuja, unawaambia nini labda?
Nawapenda sana, nashukuru. Asanteni sana kwa support yenu, muendelee kunisupport. Kuna vitu vingi sana vinakuja. Wategemee mengi na mengi, pia wakaribie Handbag Vembo kwa pochi nzuri.
Unawapa mchongo mabosi zako. Sawa bwana. Watazamaji wa Foxe TV. Yes, tuko na Loveness na tumeshare idea tofauti tofauti na mtazamo tofauti ambayo watu wanaendelea kumtazama, lakini pia kafunguka mambo mengi mengi mengi. Yes, usisahau kucomment hapo chini na kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Thanks, one love.
Subscribe.